Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada ya leo itakwenda kuangazia maneno ya uzushi yanayoenezwa na wachokonozi. Ikumbukwe kwamba tangu wameanza harakati zao za maneno wamehubiri mambo mengi sana na ambayo kiujumla yanapaswa kupitiwa moja baada ya lingine, ili wale ambao walipata taharuki kutokana na kutokuelewa vizuri kile wanachokisema au kutokana na mafuhumu mbaya ya kile wanachokisema waweze kubaini tofauti baina ya haki na batili. Kwa sababu hiyo ndio tumeona ni vyema zaidi kuweza kuweka darasa hizi na tukiwaahidi wasikilizaji wetu kwamba chochote kile kitakachosemwa na ambacho kitakwenda kinyume na ukweli, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakielezea katika hakika yake na ukweli wake, vile ambavyo muumba wa mbingu na ardhi alivyotueleza na vile ambavyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini kwa siku ya leo nitakwenda kwenye kipengele cha madai ya kusema dini ni ukoloni. Madai haya yamekuja kutokana na wao kuamini kwamba mfuasi wa dini yoyote ile, aidha Uislamu au Ukristu, hafuati chochote isipokuwa mafundisho ya kigeni yasiyokuwa na asili ya bara la Afrika. Na kutokana na ukweli kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuzaliwa katika bara la Afrika, pia kadhalika Bwana Yesu Kristu au Nabii Isa alayhi salatu wasalam hakuzaliwa katika bara la Afrika. Hivyo wanadai kwamba kuwafuata wakubwa hawa, watu wenye daraja kiwango hicho, ni kufuata sera za kitumwa ambazo wao wamedai kwamba ni sera zisizokuwa na mahusiano na bara la Afrika, lakini kadhalika lengo lake mafundisho hayo ni kuwafanya watumwa watu wa Afrika. Sasa kuna kila sababu ya kueleza, je, ni kweli kufuata mafundisho yanayotoka nje ni utumwa? Na ni kweli kwamba kila fundisho ambalo halitoki Afrika likiingia ndani ya Afrika lina maana ya kwamba hiyo ni sera ya utumwa? Hii ndio sababu ya kuandaa mada hii na kuifanya ni mada muhimu kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kwenda kupata kwamba je, ni kweli kufuata fundisho linalotoka nje ya Afrika aidha ni utumwa au sio utumwa, tutakwenda kuangalia msemaji na kile anachokisema kwamba je, ikiwa kweli tutalichukulia jambo hili kama hakika na tukalikubali kwamba analolisema ni la kweli, ni lazima tuyatazame na yale ayatendayo yeye, kwamba je, yale anayoyafanya yeye yana asili ya Afrika au yana asili ya nje? Na kama hayana asili ya Afrika, nani sasa anayeingiza utumwa baina ya wewe mwenye kukataa utumwa hali ya kuwa umeushikilia na sisi tunaosema kwamba haya tunayoyafuata hayana asili yoyote ya mafundisho ya utumwa? Hivyo ndio sababu ya kuamua kuileta mada hii kuwa ni mada muhimu zaidi kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kwenda kuianza mada hii na kuielezea kwa undani, ningelipenda kidogo niwakumbushe wasikilizaji na wale ambao wanafuatilia kwa pande zote mbili. Kwanza, mnafanya jambo jema na la maana sana, na naelewa kwamba wako ambao baadhi yao wameshashika mafundisho ya chokonozi na kuamini kwamba ni mafundisho ya haki na ya kweli, na kudhani kwamba dini, aidha Uislamu, mafundisho ya Mungu, mafundisho ya vitabu, mafundisho ya manabii hayana nafasi tena katika maisha ya watu hao. Ningependa kuwakumbusha kwamba hakuna lazima yoyote ya mtu kufuata imani, bali imani hufuatwa kwa uhuru na kwa maamuzi. Kama sisi tunavyoamini katika Uislamu kwamba yoyote anayefuata Uislamu ni sharti aufuate kwa hiari, na hicho ni kipengele cha aya ndani ya Qur'ani katika sura ya pili kutokea aya 255 hadi 56. Mwenyezi Mungu baada ya maelezo mengi alitufahamisha kwa kusema la ikraha fi din, hakuna haki ya kumlazimisha mtu kuifuata dini. Kwa hivyo mtu ataifuata dini kwa maamuzi baada ya kufanya uchunguzi na kubainikiwa kwamba huu ni ukweli, akaamua kuufuata, au kama hajabainikiwa na ukweli akaamua kuuacha. Lakini pia naelewa kwamba kuna watu wengine ambao watakaposikia ukweli ama haki huumia, kwa sababu wamezoea kusikia uongo na wamekuwa watoto wa fikira za uongo. Naamini kwamba wanaumia kwa sababu siku zote uongo unapojikita katika nafsi ya mtu, wakati mwingine huchukua nafasi kubwa ndani ya nafsi ya mtu. Na kwa kipindi hicho kuna watu wengine ambao mpaka aachane na uongo huumia na hupata tabu sana. Hii ni sawa na kusema kwamba yoyote ambaye hajapatapo kuonja ladha ya ukweli hudhani kwamba uongo una ladha zaidi kuliko kitu chochote. Lakini siku akionja ladha ya ukweli, basi atatambua kwamba uongo hauna ladha yoyote na hakuna chenye ladha kuliko ukweli. Hivyo naamini kwamba ni muda ndio unaosubiriwa tu, lakini Mwenyezi Mungu ataweka bayana, nasi tutajitahidi kwa kadiri iwezekanavyo vile Mwenyezi Mungu alivyotujalia kuwabainishia watu kuhusiana na ukweli wa Uislamu, ukweli wa Qur'ani na ukweli wa mafundisho ya Mungu na Mtume Muhammad. Lakini pia tutasimama kuweza kutetea mafundisho yaliyoletwa na Mungu humu duniani na heshima za manabii wa Mungu humu duniani, akiwemo Bwana Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Bwana Mtukufu Nabii Isa ama Yesu Kristo. Sisi kwetu hawa ni watu muhimu sana, na jumla ya manabii wote waliobakia ambao wametajwa katika vitabu vya Mungu tangu zamani. Sasa tukirejea katika pointi ya msingi ambayo ndio chanzo cha kuihudhurisha mada hii, madai ya kusema kwamba kufuata mafundisho ya dini ni kufuata nadharia za ukoloni. Kufuata mafundisho ya dini ni kufuata mafundisho ya kikoloni au mafundisho ya kiutumwa. Haya ndiyo madai makuu ya wachokonozi, na jumla ya watu wengi waliounga mkono mafundisho yao wamepokelea mafundisho yao kwenye engo kama hizi, na ndio maana kuna kila sababu, kila engo ambayo imewatatazisha watu ni lazima tuipitie ili watu wabaini ipi haki na ipi ni batili, na kisha watu warejee katika nafsi zao, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, waqul jaa al-haq wa zaqa al-batil innal batila kana zahuka, na waambie au sema kwamba ukweli umefika na uongo utaondoka au umekwisha kuondoka, kwani hakika ukifika ukweli lazima uongo usiwe na nafasi. Bila shaka ni wakati wa kusema kwamba kama kuna mahubiri ya uongo yamepita katika kichwa chako, basi sikiliza na upande wa pili ili upate mizani iliyo sawa, na nina hakika kile ambacho tunakwenda kukisema huo ndio ukweli. Ingawa si kawaida na si rahisi kwa mtu ambaye amekulia uongo au ameukumbatia uongo kuukubali ukweli kiurahisi.
Kiurahisi
Kwa hakika ukweli una maumivu yake mpaka uukubali, lakini hakuna jinsi, hata kama utakuwa unaumia kwa kadiri ya yale tutakayoyasema, bali hatutaacha kuyasema, kwa sababu kuacha kwetu kuyasema maneno ya ukweli ndio kuupa uongo nafasi katika maisha yetu.
yake ukubali, hakuna jinsi, yasema kwa sababu maneno ya ukweli katika maisha yetu.
Kwa namna hiyo, ni lazima tukubali kwamba mahala popote ambapo tutamkosea mtu, aidha kwa sababu ya mapungufu yetu ya kibinadamu au kwa sababu ya kutokuelewa vipengele vya kiimani au vya kidini vizuri, tutaomba msamaha kwa sababu sisi ni wanadamu.
Na hiyo kwamba kosea mtu binadamu sababu elewa vizuri, ni wanadamu.
Ila endapo tutamkosea mtu yoyote kwa sababu ya kusema ukweli na ukweli ule ukamuumiza katika nafsi yake, sisi hatuwezi kuomba msamaha wowote kwa kukuambia ukweli, ila njia bora itakayokufanya usiendelee kuumia kwa sababu ya ukweli huu ni kubadilika na kuacha uongo.
Yoyote ukweli nafsi yake ukweli bora ukweli huu na kuacha uongo.
Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wapenda haki na mafundisho ya manabii, watu walioamua kuifuata imani mpaka nyakati za mwisho, ningelianza kuelezea kipengele kimoja kati ya viwili ambavyo nimepanga kuvielezea kwa siku ya leo.
Kwa Uislamu ya manabii za mwisho ambavyo ya leo
Madai ya kusema kwamba kufuata dini ni kufuata sera za kikoloni au sera za kiutumwa.
koloni za kiutumwa
Ati kwa kusema kwamba mafundisho yatokayo nje ya bara la Afrika hayana maana yoyote zaidi ya kumfanya Mwafrika kuwa mtumwa.
Afrika Afrika kuwa mtumwa.
Tungelipenda kuchunguza maneno haya kwanza kwa mtamkaji wa maneno haya.
Maneno haya
Nakumbuka vizuri kwa watu wenye kusoma baadhi ya kumbukumbu na nukuu za Bwana Yesu Kristo kwamba ni ajabu sana kwa mtu yoyote anapojaribu kutazama kibanzi kwenye jicho la mwenzake wakati ndani ya jicho lake iko boriti na wala haioni.
soma Yesu Kristo la mwenzake boriti wala haioni.
Fundisho hili likiwa lina maana kwamba ukitaka kumkosoa mtu yoyote, basi anza kutazama wewe mwenyewe kabla hujaanza kumkosoa, ujikosoe wewe.
Maana kwamba yoyote wewe mwenyewe ukosoe wewe.
Hii ina maana gani?
Maana gani?
Hii ina maana ya kwamba mtu yoyote anapoamua kukosoa ajue kwamba na yeye hana sehemu yoyote ya kukosolewa.
Kosoa yoyote kukosolewa,
Aidha, kama anaona kuna sehemu za kukosolewa, arekebishe yale makosa yake kwanza kabla ya kwenda kukosoa yale ya wenzake.
kukosolewa kwanza kwa yale wenzake,
Nina hakika kwamba si kweli kwamba kufuata mafundisho yanayotoka nje ya bara la Afrika ni utumwa, si kweli.
si kweli?
Lakini kwa sababu kipengele hiki ndivyo kilivyosimama, tukubaliane na hoja hiyo, ili kusudi tuweze kuangalia kwamba je, msemaji alikuwa na haki ya kuwakosoa watu wa dini au walipaswa kwanza ajikosoe yeye mwenyewe?
Na hoja hii kwamba wana haki watu wa dini mwenyewe
Tazama katika yale anayoyasema, je, kweli yana msingi, yanatokana na bara la Afrika?
yasema msingi Afrika
Na kitu cha zaidi ambacho si cha haki bali ni uongo, madai ya kusema haya niongeayo yanatokana na kichwa changu, kiwango cha kujivunia kichwa chake kwamba kina akili zaidi.
ni uongo, kichwa changu akili zaidi
Je, kweli ni kweli haya yasemayo yanatokana na kichwa chake?
semayo chake
Hii ndio sababu ya kuileta mada hii kuwa muhimu zaidi kwa siku ya leo.
siku ya leo
Ndugu zangu wasikilizaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ningelipenda leo niende kudonoa moja kati ya maelezo aliyoyatoa wakati alipoalikwa kwenye moja ya idhaa ya utangazaji ya Kiswahili huko jijini Arusha.
kwa Uislamu kualikwa Arusha
Katika yale aliyokuwa akiyasema na watu wakidhani huenda ni mafundisho ya msingi yenye uhusiano na hekima za mababa wa Afrika yaliyotoka kwa wahenga wazaliwa bara la Afrika, kumbe ukweli mafundisho hayo hayana asili ya Afrika.
ya msingi na hekima wa Afrika bara la Afrika ya Afrika
Lakini wengine walidhani kwamba huenda akili yake inavyofanya kazi kwa kiwango cha upeo wa juu sana, huenda haya ameyatoa kwenye akili yake, ambayo akili hiyo haina mafungamano yoyote na Mungu, bali jitihada za undani za maisha yake, kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba ni mtu aliyejiseti na kujifungamanisha na nguvu ama ulimwengu wa nguvu.
fanya kazi sana yake na Mungu ndani maisha yake kwamba na nguvu ulimwengu wa nguvu
Lakini hayo yote hayana ukweli.
hayana ukweli.
Mafundisho haya anayoyanukuu yana asili ya bara la Asia, na asili yake hasa ni katika ardhi ya India.
Bara la Asia ya India
Na hapa ndipo tunaposema kwamba endapo kweli kufuata mafundisho yanayotoka nje ya bara la Afrika ni utumwa, vipi tena mtu aliyekuwa ndani ya bara la Afrika aliyekomaa na kukataa kusema kwa kusema ni vibaya kuyanukuu au kuyafuata mafundisho kutoka bara la Afrika, nje ya bara la Afrika, Wakati huo huo naye anakwenda kunukuu katika misingi ya dini na imani na mafundisho yanayotokana na dini za nje ya bara la Afrika.
sema kwamba mafundisho Afrika ni utumwa. Tena Afrika kusema Afrika Naye misingi ya dini, imani, fundisho bara la Afrika.
Vipi mtu wa namna hii twaweza kumwelewaje?
Mwelewaji
Tazama pale alipoongelea kuhusiana na neno chakra.
chakra
Tamshi hili la chakra halina mahusiano yoyote na bara la Afrika, na kama kuna mtu anaweza kulitetea jambo hili atuambie.
Afrika atuambie
Tamshi hili la chakra lina asili ya kabila gani ndani ya nchi yetu ya Tanzania au ndani ya bara letu la Afrika?
Tanzania la Afrika
Ni nchi gani ambayo ina fundisho la chakra mfano wa hili analolifundisha?
fundisha
Kwa hakika kama utakuta hakuna kabila wala nchi ndani ya bara la Afrika yenye asili ya fundisho kama hili, ni wazi kwamba fundisho hili halina asili ya Afrika.
hakuna kabila bara la Afrika kama hili Afrika
Itakuwa ni wajibu wangu kukuelezea ni wapi fundisho hili limetoka ili kukubainishia uzushi na uongo unaotokana na vinywa vya wachokonozi.
imetoka wachokonozi
Lakini kabla ya kwenda kukuelezea mengi, ningekuambatanisha na kile kipengele cha maneno yao wenyewe waliokuwa wakieleza pale katika ile idhaa ya utangazaji huko Arusha.
kwenda patanisha Arusha.
Hebu sikiliza haya maneno.
Haya maneno
Baada ya kuyasikiliza maneno haya, pata jawabu la kusema kwamba fundisho hili la chakra halina asili ya bara la Afrika.
haya kwamba bara la Afrika
Na leo insha Allah napenda nikueleze asili ya fundisho hili limetokea wapi, ili kusudi uweze kuona jinsi gani watu hawa wanavyowahadaa watu au kuwapiga watu kabari ya akili, kama alivyokwisha kusema hapo mwanzo.
kueleze fundisho hili tokea wapi, watu hawa watu habari ya hapo
Ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, fundisho la chakra lina asili ya India, tena limejikita katika moja ya dini hizi mbili kubwa za India.
Waislamu ya India India
Dini ya kwanza ikiwa ni dini ya Kihindu na dini ya pili ikiwa ni dini ya Kibudha.
ya Kihindi ya Kibudha,
Kama tuelewavyo katika historia ya India kwamba ziko dini nyingi kidogo.
kwamba kidogo
Mfano wa dini ambazo ziko ndani ya India ni kama vile Hinduism, Buddhism ambayo kwa sasa imepungua waumini wake ndani ya India, Jainism na dini kama vile Sikhism na nyinginezo.
Hinduism ndani ya India, Jainism na nyinginezo.
Lakini fundisho la chakra asili yake limetokea katika dini ya Kihindu, dini ambayo ndio dini kongwe zaidi ndani ya ardhi ya India.
Ya Kihindi India
Na ukifuatilia historia ya ulimwengu wa watu wa magharibi, ni miongoni mwa dini kongwe humu duniani, dini ambayo ina umri zaidi ya miaka 4000 tangu kuasisiwa kwake.
wa magharibi duniani kwake, ambayo
Hata hivyo, dini ambayo ni dini ambayo haitambuliki kwamba muasisi wake hasa rasmi ni nani.
hasa rasmi ni nani?
Lakini dini ya Kihindu kitaalamu inaaminika kwamba ina viongozi maalumu wanaoaminiwa ndani yake, kama vile kuamini kwamba yuko Mungu aliyebadilika kuwa binadamu, yani Lord Krishna, aliyekuwa mbinguni na kisha baada ya hapo akafanya incarnation, akaja duniani akawa kama mwanadamu.
Mtaalamu ndani yake ni kwamba binadamu, yani Lord Krishna mbinguni incarnation
Kwa mujibu wa vitabu na imani ya Kihindu huelezwa hivyo.
kuelezwa hivyo
Baada ya kuishi duniani akaweza kushiriki kwenye vita baina ya watoto wa Arjun na Pandu, na baada ya hapo akaweka historia kubwa ambayo haijapata kuwekwa na mtu yoyote hata kabla.
vita na Pandu hata kabla
Historia hiyo ni ile iliyoelezwa kwamba Lord Krishna alipata kuoa wanawake wengi.
wake wengi
Idadi ya wanawake wanaokadiriwa kwamba alipata kuwaoa ni wanawake 18,600.
waoa 600.
Hii ni kulingana na jinsi ilivyoelezwa na miongoni mwa wakufunzi wakubwa waliotokea katika imani ya Kihindu katika dhehebu la Krishna.
Kana na elezwa kubwa Krishna
Mtu huyu ninayetaka kumtaja si mwingine bali ni Bhaktivedanta Brahmabhuta Swami, mwasisi wa madhehebu ya Swaminarayan, ambaye yeye ndiye aliandika kitabu na kuyaeleza haya.
bali Swami Narayan eleza haya
Na unaweza kuyapata maelezo haya katika kitabu chake alichokiandika Bhaktivedanta Brahmabhuta Swami kiitwacho Science of the Self Realization.
chake Swami realization
Kitabu hiki cha Science of Self Realization kimeeleza mambo mengi ikiwemo jambo hili la Lord Krishna kuoa wanawake wengi.
wanawake wengi
Hata hivyo, imani ya Kihindu pia ina misingi ya vitabu na namna ya kuvisoma.
vitabu kuvisoma
Njia za kujifunza imani ya Kihindu ni kama vile kupitia njia ya kwanza ijulikanayo kama sorti, ambayo maana yake ni kusikiliza, kuyasikiliza mafundisho mbalimbali.
sorti maana yake kusikiliza mbalimbali,
Kisha simti, ambayo maana yake ni kufanya adhkari au kutaja na kufanya kumbukumbu ya yale mafundisho.
maana yake na kufanya kumbukumbu ya yale mafundisho
Hizi ndio njia kuu za mtu yoyote anayejifunza imani ya Kihindu lazima azipitie.
lazima azipitie
Lakini kuna vitabu vitukufu vinavyoaminiwa ndani ya imani hiyo.
imani hiyo.
Vitabu vinavyoaminiwa ni kama vitabu vya Vedas, vitabu vya Upanishada, vitabu vya Purana, vitabu vya Mahabharata ambavyo ndani yake pia iko Bhagavad Gita ambayo pia nami nilipata kuisoma kwa undani kidogo. Hizi ndio njia za kufahamu au kuifahamu imani ya Kihindu. Na kutokea hapo kuna dini nyingine ilipata kutokea ndani ya India ukiacha imani ya Kihindu. Imani hiyo sio nyingine bali ni imani ya Kibudha ambayo iliasisiwa karibia karne ya 5 BC au nyuma zaidi. Na muasisi wake alijulikana kama Siddhartha Gautama Buddha, na huyu ndiye anamuita Buddha hasa katika imani ya Kibudha. Ndani ya imani ya Kibudha ni kwamba Gautama Buddha ni kiongozi wa saba katika mabudha waliopata kuzaliwa, ni kiongozi wa saba aliyejulikana kama Buddha. Hii ni sawa na kusema kwamba kulipatapo kuwapo mabudha wengine nyuma karibia sita kabla ya Gautama Buddha, na inaaminika kwamba mpaka mwisho wa ulimwengu watakuwepo mabudha karibia 21. Kwa hiyo Budha wa mwisho kabisa ni Budha wa 21. Ningependa nikuelezee kidogo kuhusiana na Gautama Buddha na historia yake kwa ufupi. Yeye ni miongoni mwa watu waliozaliwa ndani ya ardhi ya India katika mji unaoitwa Lumbini, kaskazini mashariki mwa ardhi ya India, na kwa sasa ni sehemu maarufu kama Nepal au ni mji ndani ya Nepal. Alikuwa mwalimu aliyepata kuaminiwa na kufuatwa na watu wengi ndani ya madhehebu yaliyojulikana kama Sramanas. Dhehebu la Sramanas ni dhehebu lililojitoa katika imani ya Kihindu na kwenda kinyume na misingi ya Kihindu, na yeye alikuwa kiongozi wa dhehebu hili. Na baada ya kuongoza kwa muda mrefu, aliamua naye kuachana na dhehebu la Sramanas na kuanzisha dhehebu lake lililojulikana kama Sangha. Na hiyo ndio njia ya kuelekea moja kwa moja kuachana mafundisho ya imani ya Kihindu na kwenda kuasisi imani mpya ya Kibudha. Neno Budha maana yake ni kuangaziwa au kuelimika au kupata mwamko, ndio maana ya neno Budha. Kwa hivyo alikwenda kuanzisha imani ya Kibudha akiwataka watu lazima waangaziwe, watu lazima waamke na watu lazima wapate hekima na elimu. Ndio maana ya kusema ni lazima mtu yoyote anayefuata imani ya Kibudha awe na mafungamano na elimu ya juu, au kwa lugha nyepesi uelewa wa juu. Sasa kwa kupitia imani hizi mbili ambazo nimezitaja, ukiachilia mbali imani nyingine ambazo sikuzitaja na zinapatikana India, huko ndiko kulikopatikana fundisho la chakra ambalo wachokonozi wamelileta kwetu, huku akituambia ni makosa kuyafuata mafundisho kutoka nje ya bara la Afrika. Labda ningekueleza namna gani fundisho la chakra limeweza kupatikana ili uweze kubaini kwamba kile wanachokisema wachokonozi hakina ukweli wowote na kile wanachokikataa ndicho wanachokifanya. Na kwa hakika ndio maana tunasema kwamba mafundisho wanayoyaeneza kwa watu ni ya uongo, kwa sababu hauwezi kukataa kitu hali ya kuwa kile unachokikataa ndicho unachokitenda. Asili ya fundisho la yoga na asili ya fundisho la chakra limetokea katika moja ya maneno makuu matatu yanayoaminika ndani ya imani ya Kihindu. Maneno hayo ni haya yafuatayo. Neno la kwanza ni mantra, neno la pili tantra, na neno la tatu ni yantra. Kupitia mantra, tantra na yantra ndiko ndani yake kumepatikana fundisho la chakra ambalo walimwengu hawa wanaojiita wachokonozi hulitangaza huku akidai kwamba hiyo ndio mila na desturi ya Afrika, hali ya kuwa ukweli si hivyo, bali haya ni mafundisho kutoka India. Na kama kusema tukifuata mafundisho kutoka nje ya bara la Afrika ni utumwa, basi maneno haya yanaakisi moja kwa moja utumwa unaotangazwa na watu wanaopinga utumwa. Sasa hapa ndio kusema kipi wanachokikataa na kipi wanachokifanya. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ningependa niwaeleze ukweli kuhusiana na fundisho la chakra, kwamba katika utafiti uliofanywa na wanahistoria wa masuala ya dini wanaelewa kwamba fundisho la chakra hujumuisha chakra zote Kuwa ziko 114. Lakini chakra mashuhuri sana na maarufu ni chakra saba ambazo zinapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Na chakra hizi ndizo ambazo zinaaminika kwamba ndani yake kuna nguvu ya uponyaji, kama vile unavyosikia mara kwa mara wachokonozi wakidai kwamba lazima watu wafundishwe namna ya kuheal, yani wawe mahealers. Wanapoyazungumza hayo wanakusudia kwamba mwanadamu yoyote anapoishi duniani lazima ajifunze fundisho la chakra, ili kwa kupitia fundisho hilo aweze kujua namna ya kujitibu na namna ya kutibia watu wengine. Na kitu alichokifanya na kukiongeza zaidi hapo ni kufungamanisha mafundisho haya ya India na mafundisho ya asili ya Afrika, ingawaje hayana ubobezi wa kutosha katika yale wanayoyasema. Yaani hakuna ubobezi wa kutosha katika yale wasemayo. Niachana haya mambo mengine, niendelee na kipengele cha chakra. Kama chakra tumeeleza kwamba ziko saba mashuhuri ambazo hupatikana katika mwili wa mwanadamu. Chakra ya kwanza, na kabla ya kuzitaja ningekueleza haya yafuatayo, kwamba chakra zinaaminika kwamba zinaeleweka kwa kupitia majina, namba na rangi. Kwa hivyo kuna majina ya chakra, kuna namba ya chakra na kuna rangi ya chakra. Lakini kwa kuufidia muda na kwa kutaka zaidi wasikilizaji wapate kuelewa kitu kiurahisi na ili kutokuwachukulia muda wao mwingi, ningeanza kuzitaja chakra hizi saba, lakini sitakwenda kwa undani kwa sababu lengo langu ni kudhihirisha tu kwamba fundisho la chakra halina mahusiano yoyote na bara la Afrika. Kama wao wanasema kwamba kufuata mafundisho yatokayo nje ya Afrika ni utumwa, basi na hili pia ni fundisho la kiutumwa. Chakra ya kwanza inaitwa root chakra, ambayo yenyewe imepewa rangi nyekundu. Ni chakra ya chini kabisa katika mwili wa mwanadamu, ambayo inaaminika imejifunga sawa sawa na saizi ya uti wa mgongo ulipoishia, kutokea katika kichwa mpaka chini ya kiuno. Hii ndio chakra ya kwanza, inaitwa root chakra na ina jina lake la Kihindi, lakini imepewa pia rangi nyekundu. Na chakra ya pili inaitwa sacral chakra, ambayo inafuata baada ya chakra ya chini ya root, na hii nayo imepewa rangi ya chungwa. Na chakra ya tatu inaitwa solar plexus chakra, ambayo hii imepewa rangi ya njano, na iko sababu, kwa sababu chakra hii imepewa jina la jua. Ndani yake kuna kitu kinaitwa solar na kuna rangi ya njano ambayo pia ni rangi ya mwako wa jua. Hayo nitakuja kueleza baadaye kwa sababu muda hautoshelezi. Na chakra ifuatayo ni chakra ijulikanayo kama heart chakra, nayo imekaa sehemu ya kifuani mwa mwanadamu, sehemu iliyo katikati ya kifua, ambapo upande wa kulia kuna titi la kulia, upande wa kushoto kuna titi la kushoto, lakini katikati yake ndio hukaa chakra hii inayojulikana kama heart chakra. Na hii chakra inaaminika kwamba huwa itakapokuwa imejifunga, yani haijafunguka, maana hizi chakra zina sifa ya kujifunga na pia zina sifa ya kufunguka. Itakapokuwa chakra hii imejifunga, maana yake mtu atakuwa ni mgonjwa, na maradhi atakayoyapitia ni kama vile kuchukiwa, kutokupendwa, kukosa mahusiano na mengi zaidi ya hapo ambayo sina muda wa kuyaeleza. Lakini kinyume chake ikijifungua ni kwamba lazima mtu aliyekuwa amefungukiwa na chakra hiyo, kwa imani ya Wahindu, atakuwa na mahusiano mazuri, atapendwa na jumla ya mambo mengine yafuatayo. Hiyo chakra ya kifuani ambayo inaitwa heart chakra imepewa rangi ya kijani. Na chakra ifuatayo ni chakra inayoitwa throat chakra ambayo yenyewe hukaa kwenye koo, na hii chakra imepewa rangi ya bluu. Na chakra inayofuata inaitwa third eye chakra, inakaa katika paji la uso la mwanadamu na kupewa rangi ya indigo, na ikaitwa third eye kwa maana ya jicho la tatu Kiswahili. Na chakra ya mwisho ni ile chakra ya juu inayoitwa crown chakra, ambayo hukaa juu ya kichwa cha mwanadamu au kwenye sehemu ya juu ya kichwa cha mwanadamu, nayo imepewa rangi ya violet ama white. Hizi ndio chakra saba kwa mujibu wa mafundisho ya imani ya Kihindu Na kama nilivyoeleza kwamba fundisho la chakra kiujumla limetolewa katika maneno matatu kama unakumbuka: mantra, tantra na yantra. Sasa tunapenda kuuliza swali ambalo litaenda moja kwa moja kwa wale wafuasi ambao wamekuwa wakifuata na kuyapigia makofi mafundisho ya wachokonozi, kwamba kama ni kweli mnafuata vitu vyenye asili ya Afrika, fundisho la chakra lina asili ya wapi ndani ya bara la Afrika? Ni kabila gani ambalo limetokea ndani ya bara la Afrika lina msingi wa fundisho hili la chakra? Na kama haujui, basi elewa hiki tunachokisema ndio ukweli. Na hapa ndipo ningependa kuwaomba ndugu zangu wasikilizaji, acheni kupaniki na kukasirika tunaposema ukweli, bali pimeni maneno haya na yale ambayo wanayosema wachokonozi, ili mpate kuona kwamba je, tunawaonea? Je, tunawachukia tu? Au ukweli kuna kitu ambacho tunakisema? Mwanadamu aliye huru ni yule mwenye uhuru wa kupima mambo, kama nilivyoeleza mara ya kwanza kwamba ukiwa utaelemewa na chuki ama ushabiki, vipimo vyako vya kupima mambo vitakuwa hafifu, hutaweza kupima mambo kwa uadilifu. Lakini ukiwa umeangaziwa na una uhuru katika akili na elimu yako, utaweza kupima mambo kwa uhuru na utakasirika pale uongo unaposhikiliwa kuwa ni kitu cha msingi, bali pia utafurahi pale ukweli unaposhikiliwa kuwa ni kitu cha msingi. Ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, niliahidi kwamba nitaeleza jambo la pili ambalo laonyesha wazi kuwa si fundisho lenye asili ya Afrika, lakini wachokonozi ambao wao wanasema tunafuata mafundisho ya mababu, misingi ya watu wa Afrika, na kunyoosha vidole kwa watu ambao wanafuata dini zinazotoka nje ya bara la Afrika kwa kudai kwamba ni kukosa uzalendo. Fundisho lingine ni lile ambalo wao wamelidai kwa kusema kwamba ulimwengu tunaoishi sisi wanadamu, ulimwengu uliotuzunguka ni ombwe tupu, yaani hauna kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, madai ya kusema kwamba ulimwengu unaotuzunguka ni ombwe tupu ni madai ya uongo, na kuna kila sababu za kusema hivyo, ila muda wake hautoshelezi. Tutakuja kuyaeleza Mungu akitujalia. Lakini ningelipenda kueleza kwamba je, ni wapi asili ya mafundisho haya yametoka? Na endapo tutaelewa asili ya fundisho hili, twaweza kubaini kwamba yale wanayoyadai wachokonozi kwamba wao wanafuata mafundisho yenye asili ya Afrika, na kwa kudai kwao kwamba wao ni wazalendo wapendao misingi ya Afrika, kwani kuipenda misingi hiyo ni kuepukana na utumwa na ukoloni. Madai hayo wanayoyadai si ya kweli. Ukweli ni kwamba fundisho hili halina asili ya Afrika. Hakuna kabila wala nchi ndani ya bara la Afrika inaamini kwamba mazingira yanayotuzunguka hayapo. Na ukichunguza fundisho hili kiundani utagundua kwamba ni kweli hata misingi ya kulisimamisha yenyewe haiko imara. Mfano, endapo utasema kwamba kila unachokiona si kweli. Sasa hili la kusema kila unachokiona si kweli linaashiria kwamba kuna mtu anaona, na kama kuna mtu anaona, maana yake uono upo. Na kwa kusema uono upo, maana yake ulimwengu sio ombwe tupu, maana viko baadhi ya vitu vipo katika ulimwengu, miongoni mwavyo ni macho. Ila kinachodaiwa ni kwamba macho hayaoni kwa uhalisia. Sasa ukishasema macho hayaoni kwa uhalisia, ni sawa na kusema kwamba macho yapo ila yamewekewa pazia, hayawezi kuona kwa uhalisia. Jambo kama hili usipokuwa makini huwezi kuling'amua. Ukielemewa na ushabiki na upenzi zaidi, huwezi kung'amua mistake ndogo kama hii, bali mistake kama hii anaweza kuing'amua mtu asiyeelemewa na ushabiki na aliyekuwa tayari kusikiliza kwa umakini na kuona kipi ni sahihi katika kile ambacho sio sahihi. Ukishakubali kwamba macho yako hayaoni sahihi, hiyo ni sawasawa na kusema kwamba macho yapo.
Na ukisema macho yapo, maana yake mwenye macho yupo.
Macho yupo,
Na ukisema mwenye macho yupo ni sawa sana kusema kwamba kuna vitu ambavyo vipo na kuna vitu ambavyo havionekani kwa sababu viko nyuma ya pazia.
vipo nyuma ya
Sasa haya ni mambo ambayo nitakuja kuyaeleza Allah akinijalia siku zijazo.
yaeleza jalia siku zijazo.
Lakini pia tuende kwenye fundisho lenyewe husika, tuligusie ili wasikilizaji wapate faida, waone na waweze kupima kwamba je, tunakosoa kwa sababu ya chuki au tunakosoa kwa sababu kuna makosa?
Pia tuende husika ili waone pima kwamba chuki kosa.
Sasa ningependa nikueleze ndugu yangu msikilizaji ya kwamba fundisho hili la kusema ulimwengu ni ombwe tupu, fundisho hili limetoka katika fikira za wanafalsafa.
Msikilizaji, ombwe tu falsafa
Tena wanafalsafa wameshirikiana wote baina ya wale wanaoitwa Eastern Philosophers na Western Philosophers.
wote philosophers.
Wanafalsafa wa mashariki wamelishika fundisho hili na kulifundisha, na wanafalsafa wa magharibi kadhalika.
Fundisho hili fundisha kadhalika
Na nitaanza kwenye itikadi na dini za mashariki ambazo zimejengwa katika misingi ya falsafa za mashariki, imani ya Kihindu.
za mashariki, imani ya
Ndani ya kitabu cha Bhagavad Gita kuna maelezo ya Lord Krishna.
cha Gita Krishna,
Maelezo haya yamenukuliwa na miongoni mwa wafuasi na wapenzi wa Lord Krishna ajulikanaye kama Deepak Chopra.
Krishna Chopra,
Ndani ya kitabu kinachoitwa Is God an Illusion ameeleza maelezo haya kwa kusema, ngoja ni nukuu:
Illusion, kusema, ngoja ni nukuu.
I am the field and the knower of the field.
Field field
Maneno haya ni machache sana na inatajwa kwamba yako karibia maneno 10.
chache sana, neno 10
Haya kusema kwamba mimi ni field na mimi ndio mjuzi wa field ni kipengele cha maelezo kutokea ndani ya kitabu cha Bhagavad Gita, kitabu kinachoaminiwa na Wahindu.
field field Gita na Wahindu
Na amenukuu Deepak Chopra kueleza nini?
eleza nini?
Kwamba ulimwengu tunaoishi ni ombwe tupu.
Ombwe tu
Sasa je, utaelewaje kwamba hicho ndicho anachokikusudia?
kusudia
Hebu tuone katika ufafanuzi aliotumia Deepak Chopra.
Chopra,
Kuwa makini na fuatilia vizuri.
fuatilia vizuri, anasema 10 short words out
Anasema, in 10 short words he marks out the spiritual side of the debate.
debate.
There is a field that comprises all of creation, both visible and invisible, and it is imbued with a mind that knows itself.
There is field creation, visible, mind itself.
Although physics define field in a narrow technical way, the ancient usage simply means the ground of existence.
Way existence.
When they explored their own awareness, the great sage of ancient India discovered
Awareness, India that
Aham Brahmasmi, which means all that exists is within me, or in simple terms, I am the universe.
Brahmasmi means exist within me, terms, universe.
Mwisho wa kunukuu.
Mwisho wa kunukuu.
Fundisho hili linatupa tafsiri ya kusema kwamba ulimwengu wa nje wote ni ombwe tupu.
Kwamba
Maana yake hakuna milima, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna binadamu, wala hakuna chochote kinachopatikana, kwa sababu kila kitu kiko ndani, hakiko nje.
milima, hakuna mbingu, hakuna ardhi, binadamu, kana haiko nje,
Chochote unachokitazama kiko ndani, hakiko nje.
haiko nje.
Na hivi ndio sababu pia Deepak Chopra huyo huyo alinukuu msamiati wa Carl Jung unaosema ifuatavyo: who looks outside dreams, who looks within awakens.
Pia msamiati ifuatavyo: dreams, awakens.
Maneno haya ameyasema Carl Jung na amenukuliwa kwenye kitabu kimoja nilichokunukulia mwanzo,
Jang ya mwanzo
akiwa anamaanisha kwamba yoyote anayetazama ulimwengu wa nje kwa kutumia macho yake ni kama mtu aliyelala anayeota, ni kama mtu aliyesinzia na anaota.
nje anayeota anaota
Na yoyote anayetazama ulimwengu kupitia ndani ni kama mtu aliye macho hata kama amesinzia.
kama amesinzia.
Maana yake ni sana kusema kwamba njia tano za ufahamu haziwezi kutubainishia ukweli wa ulimwengu tunaoishi, ila iko njia moja ambayo lazima ivumbuliwe, Na ndio maana wanatueleza watu wa Eastern philosophy kwamba kuna namna fulani mwanadamu lazima afundishwe namna ya kuona.
Kwamba tunaoishi vuliwe
The same lugha kama hiyo ndio iliyotumika kwa wanafalsafa wa Magharibi. Miongoni mwa wanafalsafa waliokuja na fundisho mfano wa hili na kukataa ushuhuda wa macho kwamba hauna nafasi yoyote, bali kuegamiza uelewa nje ya njia tano za ufahamu, ni mwanafalsafa wa Kigiriki aliyeingizwa katika jopo la wale wanaoitwa Great Thinkers, aliyejulikana kwa jina la Plato. Nami ningependa kukunukulia maneno ya Plato, kisha baada ya hapo tumalize kwa kufanya summary ya maelezo haya. Plato inaelezwa kwamba in one of his well-known text, The Republic, katika moja ya maandishi yake mashuhuri yaliyojulikana kwa jina ya Republic, Plato sets out to demonstrate how humans' perception exists without anyone being aware of the existence of forms. Akiwa na maana, Plato alielezea jinsi gani uelewa wa mwanadamu na uwepo wa vitu mbalimbali ndani ya ubongo wake unavyoweza kuingia, yani maumbo kama vile nyumba, kama vile mbingu, ardhi. Akili yako ina vitu vyote hivi, ama ubongo wako una vitu vyote hivi. Ameeleza jinsi gani vitu hivi vinavyoingia ndani ya mwili wa mwanadamu na kujihifadhi katika ubongo wa mwanadamu, na bila mwanadamu mwenyewe kutambua vinaingia ingiaje. Lakini hakuishia kueleza tu hapo, lakini alienda mbali kufafanua and how true knowledge is only gained through philosophy. Akaeleza kwamba ukweli wa maarifa ama elimu ya ukweli inaweza kupatikana tu kwa kupitia falsafa. Any knowledge gained by the senses is not knowledge at all but simply opinions. Akimaanisha kwamba endapo mwanadamu atapata maarifa kwa kupitia macho, masikio, njia tano za ufahamu, aelewe kwamba alichokipata si elimu ya ukweli, ni maoni tu, bali elimu ya ukweli lazima ipatikane kwa kupitia falsafa. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba njia tano za ufahamu za mwanadamu haziwezi kuona ukweli, kama vile wanavyosema watu wa India kwamba ulimwengu wa nje ni ombwe tupu na macho ya mwanadamu hayawezi kuona chochote, na kama vile alivyosema Carl Jung kwamba macho ya mwanadamu yanachokiona ni hadaa, si kweli, bali ukweli umejificha ndani ya mwanadamu. Hii ni sawa na kusema kwamba jumla ya vile vitu vyote tunavyoviona ni hadaa, illusion. Maneno haya yamebeba maana ifuatayo kwamba ulimwengu tunaoishi ndani yake haupo. Sasa je, ni ipi athari ya fundisho kama hili? Mtu yoyote atakayebeba fundisho kama hili kichwani mwake, ni rahisi kukataa ulimwengu wa dhambi au thawabu, kwa sababu anaamini kwamba uchumaji wa dhambi pia haupo wala uchumaji wa thawabu haupo. Na ukishakataa kuwepo kwa dhambi na thawabu, utakataa pia kuwapo kwa njia mbili, njia ya wema na njia ya ubaya. Na ndio maana watu wa falsafa za mashariki, kama vile ilivyoelezewa katika dini ya Kibudha, hawawezi kubainisha baina ya haki na batili, hawawezi kutofautisha baina ya dhambi na thawabu. Wanasema kwamba vitu hivi havipo. Sababu ya kusema haya hayapo ni nini? Ni kwa sababu ya falsafa iliyobebwa na imani ya Kibudha. Hali kadhalika falsafa hiyo ikaenda katika imani za watu wa Magharibi ya kusema kwamba ulimwengu ni ombwe tupu. Ikishakuwa ni ombwe tupu, maana yake hata matendo mwanadamu ayafanyayo anahisi tu anayafanya, lakini kiukweli hayafanyi, kwa maana hakuna kinachoendelea ulimwenguni. Ili uielewe falsafa hii vizuri, lazima ukaisome falsafa mashuhuri inayoitwa nihilism. Ukielewa vizuri falsafa hiyo, ndio utaelewa nini kinachozungumzwa kwenye mafundisho haya. Wachokonozi wamechukua mafundisho haya na kuyaingiza katika mahubiri yao, na kibaya zaidi wakayavisha taswira kwamba ni mafundisho yao yametoka katika vichwa vyao. Na maskini ya Mungu, watu ambao hawana uchunguzi wa kutosheleza wakadhani vichwa hivi ndivyo tunavyovitafuta ndani ya nchi yetu. Tena wengine wakaenda mbali kwamba kwa nini asipewe urais? Astaghfirullah, mbona hili ni jambo zito kabisa hili.
Waafrika lazima tujifunze namna ya kusikiliza, lakini pia namna ya kuchagua baina ya haki na batili. Tusikubali kuegamia kuchagua vitu kwa sababu ya ushabiki. Hapo ndipo tunapokosea mara nyingi. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nikihitimisha maelezo yangu haya, dhamira ya kuitoa mada hii ni ili kuwabainishia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba madai ya wachokonozi ni ya uongo.
Mada hii Waislamu ya uongo kwamba
Kusema kwamba ukifuata mafundisho kutoka nje ni utumwa, wanachokisema sivyo kama wanavyotenda, na kama ni kweli wanachokisema ndicho wanachokitenda, imekuwaje wao wakawa vinara wa kunukuu mafundisho kutoka nje, hali ya kuwa wao wanaamini kwamba kuyachukua mafundisho ya nje kinyume na yale ya Afrika ni utumwa?
utumwa, wanasema kama wanavyotenda, kitenda kutoka nje, kwamba nje
Imekuwaje wao wamekuwa vinara wa hayo?
wa hayo
Hebu jiulizeni maswali haya, kisha pateni uelewa kwamba tunapokosoa hatukosoi kwa sababu ya chuki, ila kwa sababu twaona wazi wako watu wanapigwa kabari ya akili.
swali haya, kisha kwamba soa kwa sababu ya chuki, ona wazi watu habari
Nikimaliza niseme maneno machache haya.
maliza chache haya
Haya maneno nayasema kwa ajili ya wale wenye kusikiliza.
ya wale
Nimekuwa nikisikia baadhi yao wakisema kama ni kweli mnayoyasema na mnaamini kwamba ni ya kweli, kwa nini msiombe debate?
sema debate
Napenda niwaambie wasikilizaji, mimi binafsi kwa kile kipaji ambacho Mungu kanijalia kidogo sana, niko tayari kufanya debate na mtu yoyote, maadamu aseme hakuna Mungu, maadamu aseme manabii wameongea uongo, maadamu akanushe kwamba vitabu vya Mungu si kweli.
wasikilizaji, binafsi kidogo sana yoyote, hakuna Mungu, wameongea uongo, kwamba si kweli.
Akiyafanya haya, kukanusha uwepo wa Mungu, kukanusha uwepo wa malaika, akaipinga misingi ya imani, kuamini manabii na kadhalika, mimi namwambia anytime akitaka mjadala niko tayari na yeye.
Haya uwepo wa Mungu wa malaika imani kadhalika, mwambia time mjadala tayari na yeye, kama labda
Na kama anadhani kwamba labda itakuwa ni vigumu kwa sababu ya uchumi wa kuandaa jambo kama hilo, na kuahidini, mshawishini, kama kweli yuko tayari, mimi nitakuwa tayari kulipia eneo la ukumbi wa mjadala.
sababu kama na kuahidi wishini tayari kuwa tayari eneo mjadala
Na sipendekezi mambo haya yafanyike kwenye media za social media, WhatsApp, sijui wapi huko, la, ana kwa ana, na kuwepo na vyombo vya kurekodi ili ukweli uhifadhiwe.
haya kwenye social media, ana ili kweli uhifadhiwe.
Nikimalizia kwa kuweka mwisho wa nukta ya maelezo yangu niseme, wa kul jaa alhaq wa zahaqa albatila inna albatila kana zahuka.
Niseme alhaq
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum